Mama Hadija, Juma yule ni mkwe wako ambaye amemuoa mtoto wako. Hivi inakuwaje wewe na mtoto wako mkaingie sehemu moja? Kama kwa akili ya Juma au kama umemfanyia utopolo wako unaofanya. Kwa sababu huyu mwanamke hashindwi, kwa sababu mwanamke ni mshenzi. Saa nyingine labda anamtumikisha mwanangu kwa staili hiyo. Kashamweka ndondocha lake tena anamfanya kama mume wake. Lakini pia hata kama unafanya hivyo ni uchafu, yule pale ni mkweo, ataendelea kuwa stili, ataendelea kuwa na mkweo hata kama ameachana na Hadija wana makorofi yao, lakini yule ni mkwe wako mpaka watoto wanao. Na pia Mama Hadija vile vile, Mama Hadija kile kabibi kale ni kachawi chawi. Saa nyingine kama mchukua kwenye marogo mwanangu anamtumikisha kwa staili hiyo. Kwa sababu kwa akili ya Juma kabisa, Juma hawezi kufanya kitu kama hicho. Namkania mwanangu kweli. Juma hawezi kufanya uchafu namna hiyo.
Maji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama kawaida bana, sisi ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumemtembelea Mama Latifa, Mama Juma. Huyu ni mama wa kijana ambaye ametembea na mama mkwe wake. Ni gumzo sana mtaani, tumeamua kumtafuta mama yake mzazi wa yule kijana tuweze kupiga naye story. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Unaendeleaje?
Kama juzi.
Kwema?
Kwema.
Safi?
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa kama unavyoniona.
Sisi tunaona kama hauko poa, ni mtu mwenye huzuni sana. Kuna nini tena mama yetu? Kulikoni?
Kuna vingi. Ukiona kama mpaka mzazi amekaa hivi anakuwa yuko out of mood, ujue kuna vitu ambavyo vinamsonga kiujumla. Mambo tu yanayotokea kuhusiana na familia yangu, yani kiujumla yananichanganya yani.
Tunaelewa ni mambo mengi, ni mambo mengi, ni mambo mengi, lakini sisi lilotuleta hapa kwako ni hili tukio alilofanya kijana wako. Je, hizi habari umezipokea?
Hizi habari mimi nimezipata. Kuna mtu ameniletea hapa nyumbani kwangu. Najua binadamu anakunyima chakula sio maneno. Kwamba Juma anatembea na mama mkwe wake ambaye ni Mama Hadija. Kiukweli kitu hicho mimi kilinisikitisha nikiwa kama mzazi, Juma kwenda kutembea na mkwe wake. Lakini ametembea na mkwe wake katika mazingira gani? Hicho pia najiuliza sana mpaka sasa hivi sijapata jibu kamili. Ni nini kimemkuta Juma mpaka amefikia kufanya uchafu? Maana yake ni uchafu. Umetoka kwa mtoto leo umeingia kwa mama. Anatafuta nini?
Yaani sisi wenyewe hatuelewi, na ndio maana tukakutafuta wewe mzazi wake. Hizi habari ni za kweli au ni mwanao tu ameamua kumuonea?
Mimi mwenyewe nimeyasikia ndugu zangu, kama nyinyi mlivyosikia hayo mambo yapo yanaongeleka. Sasa mimi mwenyewe pia nimeambiwa, uhakika sina. Unaona? Lakini vile vile siwezi nikaliacha kama iliacha, ina maana nalifuatilia nijue chanzo ni nini mpaka imefikia hivi. Kwa sababu from nowhere tu Juma hawezi kukurupuka akafanya huu ushenzi. Kwa sababu mara ya mwisho Hadija alisema yeye Juma amemwacha na mama yake huko sijui wapi huko. Labda huo ukaribu wake wa kumwacha mama, unajua mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti katika sehemu moja. Labda huwezi kujua, saa nyingine labda ameshawishika. Na pia Mama Hadija vile vile, Mama Hadija kile kabibi kale ni kachawi chawi. Saa nyingine kama mchukua kwenye marogo mwanangu anamtumikisha kwa staili hiyo. Kwa sababu kwa akili ya Juma kabisa, Juma hawezi kufanya kitu kama hicho. Namkania mwanangu kweli. Juma hawezi kufanya uchafu namna hiyo.
Lakini Mama Latifa au Mama Juma, tunajua wewe ni mzazi wa Juma na umemlea mwanao, unajua tabia zake. Kiufupi kabisa, watazamaji wanataka kujua tabia za Juma zilikuwaje toka akiwa utotoni na mpaka sasa anakuwa mtu mzima. Labda amebadilika, labda ndivyo alivyokuwa utotoni, labda mazingira yamembadilisha. Kiufupi kabisa, unaweza ukasema tabia za Juma zilikuwaje utotoni mpaka mnakuja kuachana kabisa akiwa mtu mzima?
Juma kama Juma kwanza. Juma kwanza kama Juma, kama mimi mzazi wake ambaye nimemlea Juma mwanzo utoto mpaka hivi anakuwa, mpaka anakuwa na familia yake. Juma kwanza ni mtu ambaye kwanza mwanangu kwanza si muongeaji. Alafu pili ni mtu mmoja mwenye nidhamu. Kwa hiyo ambaye mimi kama mimi sikumlea Juma katika mazingira ya ajabu. Wala watoto wangu wote, sio Juma tu, mpaka Latifa. Nimewalea katika mazingira ya heshima na nidhamu kwa mtu yoyote ambaye ni saizi yake, ambaye si saizi yake. Awe mkubwa awe mdogo, hiyo ndio silaha yao kubwa watoto wangu niliwafundisha hivyo. Sasa hili la kufanya hivi kiukweli limeninyong'onyesha mimi kama mzazi na linaniumiza mpaka kesho.
Mama Latifa, wanasema Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatakuja kuiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Ninamaanisha, je, Juma ulimlea katika maadili ya kidini?
Asana hapo na wewe unaposema hivyo kiukweli naye unajua unanikosea. Kwa hiyo mimi mwanangu nimemkuza kwa staili gani? Na maana ndio maana nikakwambia mwanangu nimemweka katika maadili yote. Yote. Mwanangu yuko sawa. Kwa hiyo unaposema hivyo na maana mimi mtoto wangu nimeshindwa kumlea mpaka akatembea na mkwe wake, au mimi nimemtuma akatembea na Mama Hadija. Hapo sasa naona unanikosea na unanitusi. Au hujui kama unanikosea?
Basi nisamehe. Kwa hiyo Mama Juma, sasa kwa hizi habari zinazoendelea sana na zimezua gumzo sana mtaani, wewe unamwambia nini huyu Mama Hadija? Je, wanamzushia au kuna neno lolote unaweza kumwambia Mama Hadija juu ya hili tukio ambalo limetokea?
Mimi cha kumwambia Mama Hadija, ifikie kipindi na yeye ajitambue kwamba Juma ni nani kwake yeye. Mama Hadija, Juma yule ni mkwe wako ambaye amemuoa mtoto wako. Hivi inakuwaje wewe na mtoto wako mkaingie sehemu moja? Kama kwa akili ya Juma au kama umemfanyia utopolo wako unaofanya. Kwa sababu huyu mwanamke hashindwi, kwa sababu mwanamke ni mshenzi. Saa nyingine labda anamtumikisha mwanangu kwa staili hiyo. Kashamweka ndondocha lake tena anamfanya kama mume wake. Lakini pia hata kama unafanya hivyo ni uchafu, yule pale ni mkweo, ataendelea kuwa stili, ataendelea kuwa na mkweo hata kama ameachana na Hadija wana makorofi yao, lakini yule ni mkwe wako mpaka watoto wanao. Kweli unaona hapo unafanya vitu sahihi kweli mwanamke mwenzangu?
Sawa, Mama Latifa, naona unaongea kwa uchungu sana, lakini naweza nikakuuliza swali, mara ya mwisho wewe kuwasiliana na Juma ilikuwa ni lini? Maana sisi wenyewe hatufahamu na tuna muda mrefu sana tujaonana na Juma. Juma alikuwa rafiki yetu sana.
Yaani kiukweli mpaka hapa ninavyoongea na nyinyi, mpaka sasa hivi nimesikia huo ushenzi. Sijui Juma yuko wapi. Hata mawasiliano na Juma mimi sina, na wala sijui nampata wapi mtoto wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe pia inanipa wasiwasi. Nawaza nimtafute pia Juma aje kunipa uhakika la hili jambo linaloendelea. Lakini Juma simuona, sijui nampata wapi mtoto wangu. Yaani kiwasiwasi mpaka mwenyewe naingia hofu, kwa sababu Juma ni mwanangu, sijamuona, sina mawasiliano naye na wala sijui yuko wapi.
Hata marafiki zake hujawauliza?
Hakuna rafiki yake hata mmoja. Mwanzo nilijua baba kaenda kutafuta maisha yake, kama alisema mama mimi nitatoka naenda kuhangaika, lakini hakuna. Mwanzo wasema mke wake kampeleka siku kwa mama yake, siku kwa nini. Yaani kiujumla hii familia imechangia mimi kunipotezea mtoto wangu. Hadija na mama yake wamenipotezea Juma, mpaka sasa hivi mimi hatima mwanangu sijui. Mara nasikia Juma kalala na yeye, mara yani mimi hata mambo yanaendelea kiujumla nisielewi.
Sawa, Juma alikuwa na mke ambaye ni mkamwana wako anaitwa Hadija, na ninaamini Hadija, uwepo wa Hadija ni sawa na Juma. Umeshaonana na Hadija?
Yaani tena huyo kibilikizi ndio sitaki hata kumuona, kwa sababu ule dada ni mshenzi. Yaani kale katoto kale, yani ni kachawi kachawi, hakaacha asili yake. Kwa sababu yeye ndio kachangia kumtoa mwanangu hapa kumpeleka huko alikompeleka kwa mama yake. Ndio yote yamekuja kutokea namna hii. Yaani kiujumla Hadija, yani mwisho wa siku mimi nitadili na Hadija nitafutie mwanangu.
Sawa, Mama Latifa, sisi tunataka tuondoke, ila tunataka tuondoke na maoni juu ya hili tukio alilofanya kijana wako. Wewe unashauri nini au wewe unaonaje kwa hili tukio lilotokea?
Mimi hapa ninachokiona juu ya mwanangu kwanza, kiukweli, kwa akili ya Juma kutembea na mkwe wake, mimi nakataa. Kuna mchezo hapa kati, kuna mchezo umefanyika. Aiza ni mambo yao ya kishirikina kumtumia mwanangu. Lakini ukisema kweli kwa Hadija kabisa, ni akili ya Juma ambaye anajua yeye mke wake Hadija na ni mama yake mkwe, kuja kutembea na mkwe wake, kiukweli mimi bado nakataa. Yani sina uhakika na hilo swala, nitalivalia njuga mpaka nijue nini hatima yake. Hili swala ni kweli au wanamzushia mwanangu au kuna mchezo unaoendelea hapa kati? Hilo nitalijua tu nikiwa kama mzazi. Hawezi kuniharibia mtoto wangu kiasi hicho.
Basi sawa, na endapo ikijulikana kuwa Juma ametembea na mama mkwe wake.
Hapo ndo nitajua mimi kama mzazi sasa nifanye nini, nachukua uamuzi gani kama mzazi. Lakini kwa sasa hivi hili swala siwezi kuliamini kwa ghafla kwa kuambiwa. Mpaka nataka nionae na Juma mwenyewe anipe uhakika. Lakini kwa akili ya Juma mimi nakataa. Mwanangu hawezi kufanya uchafu namna hiyo jamani.
Bana mtazamaji, mama wa kijana aliyetembea na mama mkwe wake amepinga kuwa mwanae hajafanya kitu kama hicho. Bana, Mama Latifa, unaweza ukawaaga watazamaji wanaokutazama hivi sasa?
Yaani mimi ninachowaambia tu kijumla, yani Hebu kwanza niombeeni kwanza mwanangu kwanza nimpate. Yaani hilo ndio kubwa. Juma wangu simuoni. Nasikia tu mara katembea na, lakini simuoni. Basi angerudi anipe hata uhakika. Mimi kama mzazi na mimi niwe huru. Naumia.
E bana, anasema muombeeni kwanza ampate kijana wake Juma, ajue Juma alipo. Je, we mwenyewe unaomba kumpata huyo mwanao?
Hivi kuna mzazi, unajua nikwambie kitu. Sisi wazazi siku zote unapolala jambo la kwanza lazima kwanza uiombee familia yako, hususan watoto wako. Unajua? Yaani mimi kila kukicha mwanangu simuoni, lazima nimuombe Mungu. Mwenyezi Mungu naomba kwanza nirudishie mtoto wangu, nimuone basi. Nijue basi, nijue moja yuko wapi. Hapo ndo nakuwa na amani kama mzazi. Lakini sasa hivi ninaposikia tu matangazo yake mara sijui kafanya hivi afu mtoto umuone, kiukweli ananiweka katika dilema, sielewi.
Da, mtazamaji, huyo ni Mama Juma au Mama Latifa. Sisi tutaendelea kufuatilia juu ya hili tukio alilofanya kijana wake. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea. Endelea kuwa pamoja nasi. Asante.